What happened actually has given me about
Kilichotokea kimepelekea kuwa hivyo, kwamba simuamini yoyote, hata kivuli changu mwenyewe sikiamini.
not to trust actually. All people online, all social media platforms are saying,
Watu wote kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa mengine mitandaoni walisema Eliud anahusika na kifo cha huyu kijana. Hiyo ilikuwa habari mbaya zaidi kwenye maisha yangu.
and the family. So that was my worst news ever in my life. I woke up,
Niliamka nikamaliza mazoezi kisha nikaomboleza, sababu nilishtuka kwamba huyu jamaa alikuwa amefariki.
I started to call a lot of
Nilianza kuwapigia watu wengi simu ili kujua kama wako salama, lakini wakati mgumu kwangu zaidi ulikuwa nilipojaribu kumpigia mama yangu, na samahani, ilikuwa ni uchungu sana kwangu kujua kuwa hata watu wangu wa karibu, baadhi hata ninaofanya nao mazoezi, ambao ninawasiliana nao mara kwa mara, lakini nilijifunza kuwa urafiki haudumu milele.
but I learned that the friendship cannot be forever. In Tokyo, 3 days, we just day and night.
Nikiwa Tokyo sikulala kwa siku 3, usiku na mchana. Sijui usingizi ulienda wapi, lakini sikulala.
Where the sleep went, but I did not sleep. The motivation actually comes from making history.
Msukumo wangu unakuja kutokana na shauku ya kutaka kuacha historia.
I wanted to leave history books, be the first man to win back to back to back.
Nataka kuwa kwenye vitabu vya historia, kuwa mwanadamu wa kwanza kushinda kwa mfululizo.